Hicho kibabu kilinifundisha uongo, hicho kibabu kilinifunza kunywa gongo. Babu, babu, babu tulia babu. Karibu.
Asante.
Mbona leo sija kuita lakini umekuja?
Kwani mpaka niitwe? Sio, nimeielewa baba, ndio maana nimerudi tena. Tena nimekuja na mafuta yangu. Japokuwa yapo nusu, lakini nahisi mengine atakuwepo ndani.
Yaani umekuja na mafuta. Isitoshe sija kuita. Aise. Na hela kukupa mimi pia sina.
Yaani mtoto wa kike nimekuja bure kwa miguu yangu. Sijataka kuitwa kwa sababu sio nimeielewa.
Wewe. Yaani kama leo umekuja na mafuta mwenyewe na siku ile show ilikuwepo vile, ila bado tu kataka kuendelea. Mimi sifanyi, wewe utaniua.
Yaani wewe bado kijana mbichi, lakini kutumia mwili wako uwezi. Yaani kipa kikaa huku, we mpira umeingilia huku. Kipa kakaa huku, mpira umeingilia kule. Lakini ananiambia, oh, siku ile lisali moja tu, sina na ha! Kuna wenzako anaanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 1 usiku. Hawapumziki. Ila onda kwa kupumzika, hapa baba, hapa afe kipa, afe beki. Ndani. Na hivyo vinywa vyako kama sababu ya dhambi mbinguni. Choma ndani.
Mimi sio muha wewe kwenye kudai madeni. Anaenda mbio hapa na Kariakoo. Mambo mimi sitaki. Nishakwambia. Sawa? Sitaki mambo hayo.
Uwe mua, uwe Makonde, uwe Mnyarwanda, sijui nini, utajua wewe. Na hivyo vinywa vyako kama sababu ya dhambi mbinguni, leo ndani. Naomba tuingie ndani.
Mimi siendi.
Choma ndani.
Niache nipike.
Vipi ndugu yangu, mbona leo haupo sawa kabisa?
Unajua Chanzi, kiukweli ni kwamba kuendelea kuishi na yule mwanamke ni kama vile nafuga kitu ambacho hakina faida kwangu.
Nataka kuniambia kwamba mpaka leo mkeo hakuridhishi?
Haswa hilo ndio jibu. Na hapa nilikuwa nimekaa nafikiria kwamba nimwambie aende kwao. Nahisi kidogo nitakuwa na amani kwa sababu haina tofauti na mtu ambaye yuko bachelor.
Ni kweli ndugu yangu, kwa unachokisema kukivumilia ni ngumu sana, lakini wewe kama mwanamume amua maamuzi ambayo hata kesho hutokuja kuyajutia.
Naamini nitakachoamua ni sahihi kwa sababu akili na moyo vimeshagoma. Halo? Sasa kuna ombi nilikuwa nataka nikuombe mara moja. Lakini pia kama hautotekeleza itakuwa sio ombi tena. Naomba unisikize kwa makini sasa. Nilikuwa nahitaji uende nyumbani kwenu kwanza. Alafu nitakufuata siku yoyote. No discussion. Sihitaji maswali, sihitaji mjadala. Nilichokiongea ndio hicho. Kwa kifupi, nikirudi hapo jioni nisikukute. Nenda kakae kwenu, alafu nitakufuata. Hivi mtu anapoongea neno si unamuelewa, lakini sasa jichanganye nije nikukute, alafu ndio utajua mimi ni nani.
Chumba ndo kama hivyo sasa. Mazingira waishi na mimi, achana ule baharia muda wote nauza roho. Mguu duniani mguu wa hela. Kwa hiyo ukiishi na mimi mazingira yanakuwa ile fresh yani. Alafu mimi mwanangu ukinipa mazingira, poa mimi nakushenyenta kweli kweli yani. Yaani mimi nakufikisha hadi kilimani. Yule baharia kazi yake muda wote kuvuta sigara, kuvuta nini. Njoo kwetu sisi tunaujua mapenzi. Yaani wake zetu wenyewe nyumbani wanatamba. Tunamiliki wanaume bora. Wewe kubali kuwa na mimi mazingira yote inakuwa fresh.
Unajua yule muuni akinikuta atanipiga, naogopa.
Achana naye. Kwani mapenzi hakunaga uhuni, mapenzi ni mahaba, si unajua? Mguu shaba, mguu gaga, mguu neti, mguu kitanda, au si? Mimi nakuwekeza wewe.
Lakini nampenda.
Kwa mimi ninavyokupangilia hapa muda wote naona mimi snitch au? Kama hivyo. Yaani unajua mwanamke kama wewe ukimiliki biashara ya maandazi inakuwa ni mdogo mdogo unafanikiwa.
Oya Mafungu, tulia. Oya mama mtu, unaongea na nini huyu Mafungu?
Mpenzi wangu huyu ni shemeji tu, hamna chochote kinachofanyika hapa. Chochote tulichokifanya.
Au sio? Siku hizi unanipangilia msondo kabisa. Haujui unajicholesha. Haujui unajicholesha? Oya sikiza Mafungu. Jichenge.
Lakini shemeji yangu ndugu yangu.
Oya jichenge. Oya mchumba wewe. Oya mama mtu, nimetoka kuuza roho sasa hivi, alafu nakuona na mchumba tu hapa unasimama naye alafu oya hizo pigo mimi na maindiki unajua.
Baby, lakini hamna chochote tulichofanya mimi na yule.
Au sio? Nilikukwapua hiyo simu utauza. Sawa, utafanya mazingira ya msosi. Alafu hapa nyingine utatumia. Unajua hauna tambo.
Nakupenda sana mpenzi wangu.
Sasa sikiza nikwambie, kule mtaani nishachafua. Wananitafuta maskari. Siku mbili tatu hivi mimi sionekani. Tunasomana?
Kwa ndo kama nilivyokuambia baby, mimi natoka, sitochelewa kurudi.
Kusema ndavi?
Naenda juu kwa shangazi mara moja.
Sawa, lakini usichelewe kurudi basi.
Hata usijali, nitawahi kurudi
Basi jitahidi kabla jua halijazama wewe usharudi.
baadaye.
Sasa shemeji, nadhani tumemaliza. Sawa. Mimi naomba saizi uwahi nyumbani ukamwandalia jamaa chakula cha usiku.
Ah, yani kusema ukweli shemeji, mimi hata sijisikii kabisa kwenda nyumbani sasa hivi. Shemeji, mimi naona ingekuwa vizuri jamani urudi. Mimi bado.
Unajua unapokuwa unaiba asali, iba taratibu taratibu. Sasa ukiiba mzinga mzima lazima nyuki wakushambulie.
Kweli.
Umeelewa? Sikia bwana, mimi naenda nyumbani bwana. Wahi kumpikia jamaa, afu ujue mke wa mtu.
Mke wa mtu kama mume hawezi kazi yake, inabidi asaidiwe. Njoo bwana shemeji.
Hamna bwana, nenda tu nyumbani bwana.
Njoo bwana. Hebu njoo.
Shemeji bwana, kwenda nyumbani bwana, utakuja siku nyingine.
Bwana mimi nataka uje uibaluze.
Sasa hizi lawama hizi, unajua Fuge ni rafiki yangu sasa.
Njoo bwana.
Au sikia, wewe nenda, utakuja kesho asubuhi.
Bwana shemeji, kwani wewe hutaki? Basi twende ukaichape. Mbona uko hutaki?
Hamna.
Twende.
Hizi nyingine lawama hizi shemeji, ujue mke wa mtu.
Njoo shemeji uibaluze.
Nichukulie kinyonge, unajua mtoto mkali cha kwanza.
Yaani hapa yenyewe hata nimesimama na wewe, watu hata wakiniona wanasema kweli mwamba akasimama na mtoto mzuri. Amini nakwambia. Sasa sikia. Mimi michezo mwenzako naiweza baridi. Yaani ukiwa na mimi utaenjoy.
Mimi sina shida, ni wewe tu.
Afu mimi gesti za huku unajua sisi sijui mimi huku mgeni.
Ah, kuhusu hilo usijali. Mimi kila chocho nazijua. Kwa hiyo wewe tu.
We Katupe, unafanya nini hapa?
Wewe mbona unapenda sana kunifuatilia?
We mbona unapenda sana kunifuatilia?
Sikia, mimi na tayari tushamalizana. Fanya mambo yako niache na mchuchu. Mampenzi.
Yaani vi, hapa tujamalizana na aishi mpaka aishi. Mimi nimeshaielewa show nyumbani.
Bibi, ushaambiwa mshamalizana. Wewe mbona uking'ang'anizi wewe unakuwa king'ang'a? Una matatizo gani?
Ah, unaona mimi king'ang'a eh? Kwanza unajisikiaje unavyotembea na mabwana za watu?
Bwana ndo kashanasa kwangu, wewe unataka nini? Ushaachwa binti achika, acha kuwa king'ang'a.
Hivi unajikuta nani? Wewe ukijifanya mnazo mimi nakuchezea ngoma utakazo. Wewe si unaona kutembea na mabwana za watu? Sasa ngoja nikuonyeshe jinsi ya kutembea na mabwana za watu.
Unionyeshe au nikuonyeshe?
Onyesha dawa ya kutembea na wanaume za watu wewe. Na wewe
Wewe nani? Wewe nani? Nikuonyeshe. Wewe ni malaya wewe.
niache nimuonyeshe. Maana
Tulieni basi.
Nakwambia niache. Nikuonyeshe malaya wako huyu.
nikuonyeshe malaya. Yaani hapa tumekutana wote malaya tu. Mimi malaya malaya nakwambia.
Ah.
Niache nikufundishe adabu.
Kwa nini?
Nisije nikajisahau nikaondoka na hii shati yako tu.
Na utaenda kuuliza umeitoa wapi, na kibaya zaidi anaijua sasa.
Ila kiukweli nimeenjoy sana. Unajua siku ya kwanza nilihisi umebahatisha, lakini ulichokifanya leo, da, I wish ningekuwa na mwanaume kama wewe. Yaani kia Mungu tena kungekuwa kula hakuliki. Yaani muda wote ingekuwa si ni kubaluza tu.
Lakini hata wewe pia uko vizuri sana. Yaani ni mkulima ambaye ukikamia nguo yako lazima iishi.
Kwa usiniambie kwa kazi naiweza.
Hakika wewe ni mpiga ngoma ambaye unatufaa sana Uzaramoni. Ukikalia goma kubwa, wachezaji ndio wanachoka wenyewe.
Shida ni kwamba mchezaji mimi nimekosa mpigaji ngoma mzuri. Natafuta mpiga ngoma ambaye anaweza akapiga biti linaloendana na mchezo wangu.
Unajua kuna vitu navitamani vitokee baina yangu mimi na wewe, lakini nashindwa kwa sababu naogopa lawama.
Lawama haijawahi kumuua mtu. Kwenye hii dunia ukitaka kufanikiwa fanya yako kwako tu. Mimi mwenzako naishi maisha yangu. Hata sijali.
Kiukweli hata mimi kama ningepata mwanamke wa design yako, sidhani kama ningekuwa naenda kazini. Karibu. Nani?
Ukindo.
Nani? Chanzi? Ah, kaka. Nakuja sasa. Nakuja kaka.
Vipi Chanzi? Ukindo.